Yes bana, asante sana kwa wewe ambao umechagua channel hii kuwa miongoni kati ya channel ambayo inakuwa inakupa update tofauti tofauti ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa, lakini pia bado hujawa miongoni kati ya watu ambao wameshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, muda ndio hapa. Fanya kulibonyeza hilo neno, ndio inatokea alama ya kengele na pia unaibonyeza kufanya hivyo sasa notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania na kuna kufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao pia unawishi na wao, pia wewe ni miongoni kati ya watu ambao wanapata habari zetu tofauti tofauti punde tu pale ambapo sisi tunakuwa tunaziweka ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Yes, kwa siku ya leo nimeamua kusogezea matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza katika ile ajali ya ndege ambayo imeweza kuua watu wapatao 157 ambao walikuwa wanatokea chini ya Addis Ababa kuelekea kule nchini Kenya, ambao kwa ripoti ambayo imetolewa ni kwamba watu wote ambao walikuwa kwenye ndege ile wamefariki dunia. Sasa kuna matukio kadha kadha ambayo yameanza kujitokeza. Sisi kama system ambao kusogezea matukio hayo, matukio hayo ni yapi? Sasa ungana mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuyafahamu hayo matukio ambayo yamejitokeza baada tu ya ajali hiyo kutokea na kuweza kuua watu wengi sana. Mwenyezi Mungu aweze kuzilaza roho za marehemu mahala pema peponi. Amen, kwa sababu tunaamini kwamba tulikuja kwa mavumbi na tutarejea kwa mavumbi. Kazi yake Mungu haina makosa. Tukianza na tukio namba moja ambalo limejitokeza baada sasa ya ajali hii. Yes bana, ikumbukwe kwamba Boeing, moja kati ya kampuni kubwa sana ya uundaji wa ndege nchini Marekani, inaozongwa sasa na maswali baada ya ndege ya abiria ya Ethiopia Airlines aina ya 737 Max 8 iliyoua watu 157 baada ya kuanguka Jumapili ikiwa njiani kutoka Addis Ababa kuelekea Nairobi. Yasikumbukwe kwamba ni moja kati ya ndege ya pili aina hiyo kuanguka ndani ya miezi mitano ikihusisha muundo wa 737 Max 8, ajali inayorejesha kumbukumbu ya Lion Air iliyoanguka Oktoba 2018 nchini Indonesia. Swali muhimu zaidi ni endapo ndege hizo licha ya kuwa mpya zina matatizo ya kiufundi. Limekuwa ni swali ambalo likiulizwa na watu wengi kuhusiana na hizo ajali ambazo zimekuwa zikitokana, ukizingatia ndege zinazoundwa ni mpya kabisa. Yes, pia hata wewe mwenyewe unaweza ukadondosha maoni yako ukaniambia tu kimtazamo wako wewe unalionaje hilo. Yes bana, ikumbukwe kwamba ndege ya kampuni ya ndege ya Ethiopia Airlines iliyoanguka Jumapili iliyopita ilipokuwa ikisafiri kutoka Addis Ababa kuelekea nchini Nairobi, Kenya. Ndege hiyo ET 302 ilikuwa na abiria wapatao 149 na wahudumu wanane. Ndege hii ni aina ya Boeing B 737 na 800 Max, ni mpya na ni moja kati ya ndege zilizonunuliwa yapata miezi minne tu iliyopita. Yes, lakini pia hili nao ni shirika la Msalaba Mwekundu la nchini Ethiopia likiwa limeweka katikati mifuko ya plastiki miili iliyopatikana ya watu waliofariki katika ajali ya ndege iliyotokea jana asubuhi. Ndege hiyo iliyokuwa na watu wapatao 157 ilikuwa ikiruka kutoka Addis Ababa kwenda nchini Nairobi, Kenya. Yes bana, tukio jingine ambalo limejitokeza baada ya ajali hiyo ni kwamba baada ya ajali ya ndege ya jana nchini China yasitisha safari za Boeing 737. Yasikumbuke kwamba mkaguzi mkuu wa safari za ndege nchini China ameagiza kampuni zote za ndege nchini humo kusitisha safari za ndege aina ya Boeing 737 Max 8 baada ya ajali ya ndege ya Ethiopia ambayo ni ya muundo sawa na ile ambayo ilipata ajali kwa siku ya Jumapili. Yes bana, sasa tukio jingine ambalo limejitokeza baada ya ajali hiyo, sasa kampuni ya Boeing imesitisha mpango wa kuzindua ndege yake mpya aina ya Boeing 777X iliyokuwa inatarajiwa kuzinduliwa Machi 13, 2019 kufuatia ajali ya Boeing 737 Max 8. Ndege hiyo ya kisasa Boeing 777X ina uwezo wa kubeba abiria wapatao 425 na zitaanza kutumika mwaka ujao na sio mwaka huu kama vile ambavyo ilivyokuwa imetarajiwa. Yes, wanao let me say out next time. Bye bye.